Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Tunakumbuka katika sakramenti ya kipaimara iliyopita mwezi wa 8, baadhi ya sisi watoto wako tulikukosea. Na kweli siku zote ukimkosea aliye mkubwa hawezi kukuacha salama, sababu lazima akusaidie. Mimi nakumbuka nilipokuwa mdogo tulikuwa tukimkosea baba, anakuambia leo leo toboria, yani leo hauli. Na kweli ujue siku hiyo hauli. Kumbe basi, lakini muda fulani basi siku zikienda na kusamee. Kumbe nasi basi kwa namna moja au nyingine wanakwaya wetu walikosea. Nasema kweli adhabu uliyokuwa umewapatia ni haki yao, na wenyewe wanakiri na wanaonja kweli walikosea, na mara nyingi wamejitahidi kuomba msamaha. Tuna imani basi kwa namna ya pekee kama baba utatuangalia kwa jicho la huruma sisi wanao ambao basi tuendelee na utume wetu ule ulio mwema. Kwa hii tulionao ukiona hapa mbele ni mabinti, kwa sababu siku hiyo kama nakumbuka tulisema kuanzia leo TSS wataanza kuimba, na kweli sehemu nyingi wanafanya hivyo, na tunashukuru pia. Lakini kama wanavyosema Mungu ni mwema kila wakati. Baada ya tukio lile zimechipuka kwaya nyingi tu tunasema, na wengine wanaimba hadi wimbo wa katikati ambao mimi nilikuwa sijawahi kusikia. Kumbe wamechipuka wapo. Kumbe hata sasa hivi basi tunakuwa na utajiri mkubwa wa kwaya. Tukikumbuka tukio lile la kwanza, walimu wote walikuwa mle wa parokia nzima, kila kigango, wapiga vinanda wote walikuwa mle. Lakini basi kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa na njia zake, tukapata walimu Mungu, kumbe walikuwemo wengine wanajua jua mbili tatu, hao ndio wanaotusukuma. Na hiki unachokiona, huu ni muunganiko wa kwaya mbili tu hapa na Bukokwa na Nyakalilo wachache, lakini vigango vyote basi wanakuwa. Kumbe kuturuhusu tena katika nyakati hizo, tutakuwa basi tumepata kila kigango kitapata tena kwaya nyingine ya pili, na imani sasa utume utaenda vizuri.
La mwisho ni lile ambalo alisema baba paroko kwamba kulitokea hapa hali ambayo si nzuri, si ndio? Na mkamuudhi paroko, na paroko alivyoudhika ikabidi na askofu audhike, si ndio? Sasa leo paroko ameacha kuudhika, mnamsikia anaongea hivi, amenigeuka sasa, anasema utusamehe. Na yeye ndiye alikuwa anasema siku ile waadabishe hawa. Basi maadamu yule ambaye ninyi mlikuwa mmemharibia shughuli yake na akafikia hali hiyo, sasa basi kama yeye amewasamehe, hata mimi sina kubwa. Wale wote ambao walikuwa wanahusika na adhabu iliyotolewa, basi adhabu ile muichukue kama fundisho, zina ukomo wake, lakini basi vile vile muangalie kile mlichojifunza. Utume wa kwaya ndani ya kanisa ni utume wa uinjilishaji. Ndio maana wanakwaya kweli, nyinyi hamjui, hata tukiwa na maiti hapa wanakwaya wanaimba, lakini tukiwa na maharusi hapa wanakwaya wanafanyaje? Na zile nyimbo ni sehemu ya ibada, na mnajua kabisa leo hapa kuna msiba, tunaimba nyimbo gani? Leo ni sherehe, tunaimba nyimbo gani? Hiyo ndio ibada. Hamuwaachi bure wale ambao mnawaimbia. Nyimbo fulani mnazoimba katika mazishi ni faraja kwa wale waliofiwa. Sasa leo mkianza kuchezea kwaya ikawa haina mwelekeo katika ibada, hii ni mbaya, si ndio? Tufanye utume huo vizuri kabisa na chini ya paroko. Kama kuna shida, mshirikisheni paroko, ashirikisheni mapadri kwamba hapa naona kama kuna mambo fulani haendi, kuliko kufikia hatua ambayo sasa mlikuwa mmefikia. Kumbe mrudi katika huduma, lakini mrudi kama huduma ya kanisa. Na yote ambaye anaona hayuko tayari kufanya kwaya kama huduma ya kanisa, si ya halazimishwi. Kwa nini uimbe kwaya wakati unakufuru? Na ndio maana unaona tunasisitiza hata masakramenti kwa wanakwaya, vipindi vya mafungo kwa wanakwaya, tafakari. Mimi nilishawaambia wanakwaya kule Geita, Tena UKWAKATA walikuwa mkutano wa UKWAKATA, sijui kama waliwafikishia. Nikamwambia wanakwaya, mnaanzaje tu kuimba katika hata mazoezi mnakutana, mnaanza tu. Kwaya ni chombo ambacho kingewasaidia sana kukuza imani yenu. Kaambia anzeni kwa kusali, tumieni hata dakika 5 za kwanza, mnaimba kutoka katika Biblia takatifu, lakini mkiulizwa ni sehemu gani ya maneno mmetoa, pengine hatujui. Kwa nini leo tusikae tukasema mtunzi huyu ametunga wimbo huu kuhusu wanandoa, unatoka katika kitabu fulani, mkasoma sehemu ile ya Biblia kwa ibada, lakini si ndio? Wote wakaelewa ni neno la Mungu. Alafu liwekeni sasa, muonyeshe utaalamu wenu mlivyoleka katika manota na sauti kwamba linaimbika, ili mnapoimba kwanza mjue limetoka wapi na linalenga nini. Nilishawaambia wakati, narudia tena kwenu, msiimbe tu papara. Ndio hiyo inatufikisha katika hali hiyo ambayo tulikuwa tumeingia. Imbeni kama sala, na nataka muimbe kama sala. Hata mazoezi yenu yaanze kwa sala, yaanze kwa neno la Mungu na yamalize kwa sala, yamalize kwa neno la Mungu. Myabebe mwende nayo yawe sehemu ya imani yenu. Nadhani hiyo itawasaidia vile vile kuvuka vishawishi, mara nyingine vinatoka kwa mwovu. Anaweza akajipenyeza kwa mmoja wenu humo akawaharibia kwaya nzima kama ilivyotokea. Kwa hiyo mumshukuru Mungu kwa kipindi hiki cha mafundisho mlichopata, yatumieni sasa kwa ajili ya makuzi ya utume wenu wa kwaya ndani ya kanisa. Nadhani inatosha eti. Yes? Nisije nikaongea sana nikagundua hawa hawajajirekebisha. Sauti ya pili, tukamwambia sauti ya pili muendelee na adabu eti. Au wapiga kinanda wote tukamwambia wapiga kinanda bado mnatupigia mno rumba, wekeni kinanda cha kanisa, si ndio? Kwa yote hayo yawakomaze, yawajenge na kuimarisha. Lakini basi naambia utume wenu uendelee kama ambavyo paroko ameomba. Asanteni sana. Alafu juzi Jumapili tulikuwa Nyarubere. Sasa walimpa Devi zawadi, wakaomba wanataka
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.